Bwana, good news kwa mashabiki wa Young Africans ni kuhusiana na usajili mkubwa ambao wamefanya kwa nyota kutoka Singida Black Stars, Jonathan Sowah, na taarifa ikufikia kwamba Young Africans wamekamilisha usajili wa Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars kwa mkataba wa miaka 2. Na kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba tayari makubaliano kwa pande zote mbili tayari yameshafikiwa. Kwa hiyo kilichobakia ni kusubiri utambulisho wake ambao unaweza utafanyika mwishoni mwa msimu huu. Jonathan Sowah amejiunga na klabu ya Singida Black Stars akitokea ligi ya Libya kule, lakini ni mchezaji ambaye ni nyota na raia wa kutoka Ghana. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao tangu amekuja kujiunga na Young Africans wameonyesha uwezo mkubwa sana. Amefunga mabao 11 kwenye michezo michache tu ambayo amecheza akiwa na Singida Black Stars kwenye ligi. Na ukumbuke huyu ni mshambuliaji ambaye amejiunga na Singida Black Stars dirisha dogo la mwezi Januari, na ndo wakati ambao ameingia kujiunga na klabu ya Singida, lakini ameonyesha performance bora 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 tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Wakati anajiunga na Singida alizungumzwa mambo mengi, lakini ni mmoja ya washambuliaji ambao wamekuwa na takwimu bora sana kuliko hata washambuliaji wengine ambao walianza msimu wakiwa na klabu ya Young Africans, lakini pia wakiwa na timu nyingine pia nyingi za ligi kuu, kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi tofauti yake na Jonathan na Steven Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba ni bao moja pekee. Na ukumbuke hawa washambuliaji wawili wa Simba ni washambuliaji ambao wamekaa kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa msimu mzima. Manake Steven Desse Mukwala amekaa kwa msimu mzima mpaka sasa, lakini amefunga mabao 12 pekee. Steven Desse Mukwala amekaa Tanzania kwa msimu mzima, lakini tofauti ni mabao mawili pekee. Manake tofauti yao na Jonathan Sowah ambaye ameingia dirisha dogo ni tofauti ya bao moja, bao 11 kwa 12. Ni mmoja wa washambuliaji hatari sana. Nitakupa faida zake tatu yeye kama mshambuliaji kwenye eneo lake la mbele, vitu gani ambavyo vinasababisha yeye anafunga zaidi mabao mengi. Jonathan Sowah ni mmoja ya washambuliaji ambao wanatumia vizuri sana kwa ufasaha mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Yaani ni mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga akitumia mguu wa kushoto, lakini pia ana uwezo mzuri wa kufunga akitumia mguu wa kulia. Kwa kawaida washambuliaji ambao wana uwezo wa kutumia vizuri mguu wa kushoto na mguu wa kulia ni washambuliaji hatari sana mbele ya lango, na ni washambuliaji ambao wana uwezo wa kufunga kila aina ya bao ambalo ana uwezo wa kulipata. Ni washambuliaji ambao wana uwezo wa kutumia kila aina nafasi ambayo inapatikana. Ni mshambuliaji ambao wana uwezo wa kutumia nafasi kwenye engo yoyote ile, kwa sababu miguu yake yote miwili inafanya kazi. Ukiangalia kwenye mabao 11 ambayo amefunga akiwa na Singida Black Stars kwenye ligi peke yake, tayari mguu wa kushoto umefunga mabao mawili, mguu wa kushoto umefunga mabao matatu, mguu wa kulia umefunga mabao matano, lakini pia kwa kichwa amefunga mabao matatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na uwezo mzuri sana wa kufunga magoli kwenye miguu yote. Maanake popote ambapo mpira utakuja kwenye mguu wake ana uwezo wa kuscore. Hiyo ni sifa moja bora sana ambayo mshambuliaji wakati anapaswa kuwa nayo, kwa maana kuwa na uwezo wa kutumia miguu yote miwili, kushoto na kulia, lakini pia kwenye vichwa ni eneo lingine ambalo Jonathan Sowah amekuwa na msaada mkubwa sana, kwa maana hata kwenye ile mipira ya juu amekuwa na uwezo mzuri pia wa kuscore mabao. Ni moja ya watu ambao wamekuwa na uwezo mzuri sana wa kufunga magoli. So far so good. Ni moja ya watu ambao wana sifa nzuri sana kama washambuliaji kwenye eneo la kati, kwa sababu miguu yake yote miwili ana uwezo wa kuitumia vizuri na kuisaidia timu yake kuandikisha mabao na kupata magoli ambayo yanaweza kwenda kuwapa ushindi. Hiyo ni sifa moja ambayo nimekupatia. Sifa yake nyingine ya pili ni speed. Ni Jonathan Sowah ni mmoja wa washambuliaji ambao wana kasi, wana uwezo mzuri wa kukimbia uwanjani, na ni washambuliaji wachache sana ambao wana uwezo mzuri wa kukimbia. Wengi ni wale waviziaji, lakini Jonathan Sowah ana uwezo mzuri sana wa kukimbia, kitu ambacho kinamsaidia yeye hata kushuka chini kuchukua mipira na kukimbia nayo kwenda kuingia kwenye 18 ya mpinzani, lakini pia kustrike hata kutokea kushoto na kulia, na akaja akachukua mipira pembeni na ndani na akaingia nayo ndani kwa kasi ambayo inaweza kuwafanya washambuliaji wa timu wa walinzi wa timu pinzani waweze kusumbuka ama kupata shida namna gani ambavyo wanaweza kwenda kumzuia. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao wana sifa ya aina hiyo, lakini hiyo pia sifa hiyo inamuongezea vitu vingine vya ziada, kwa maana ya kwamba kuwa na uwezo wa kucheza kama mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutumika upande wa kushoto na upande wa kulia kutokana na spidi alionayo na uwezo wake mzuri alionao kwenye kucontrol mpira. Of course hiyo ni sifa nyingine, kwa maana ya kwamba kuwa na uwezo wa kukota mpira. Hivi ni vitu ambavyo si kila mshambuliaji anavyo. Kama unakumbuka Kuna watu kama kina Fiston Kalala Mayele, kina Meddie Kagere, ni watu ambao kidogo wana uwezo wa kukota mpira lakini kwenye eneo dogo. Lakini kwa upande wa Jonathan Sowah ana uwezo wa kukota mipira hata kwenye eneo refu. Maanake hata anaweza akachukua mpira eneo la katikati afu akakimbia na ule mpira akaukokota vizuri bila shida yoyote ile. Maanake ni mtu ambaye anakuja kuongeza kitu cha ziada kwenye eneo la Young Africans. Kwa maana ni mshambuliaji ambaye ana sifa nyingi ambazo zinaweza kuwafanya Young Africans kwenye eneo la kushambulia waweze kuwa na uwezo wa kufunga mabao mengi. So far so good. Kwa kile ambacho amekifanya mpaka hivi sasa, ni unampa kongole kwa sababu amefanya jambo moja kubwa sana, jambo ambalo katika hali ya kawaida ni ngumu kwa mtu tu kuona kama ni kitu cha kawaida. Yaani amefanya vitu ambavyo kila timu kwanza inatamani kuwa na mshambuliaji wa aina hiyo, lakini kwa kile ambacho ameshakifanya mpaka sasa akiwa na kikosi cha Singida Black Stars, unaona anastahili kupata big up kwa na pongezi ya kile ambacho ameshakifanya mpaka hivi sasa. So far so good, ni mshambuliaji mzuri sana, ni mshambuliaji mwenye uwezo mzuri sana, na kwa performance bora ambayo ameionyesha, naamini kwamba atakuwa na mwendelezo mzuri pia kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu pia anaenda Yanga ambayo ina wachezaji wengi wenye ubora wa hali ya juu, wachezaji wengi ambao wanaweza kutengeneza nafasi nyingi, wachezaji wengi ambao wana viwango vya daraja la juu sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Na huu ni usajili ambao ni deal done kwa Young Africans. Kinachobakiwa ni Sowah kwenda kupindua meza na ni kwenda kuonesha maajabu ndani ya Young Africans. Na ukumbuke Sowah alikuwa kwenye target za Young Africans, lakini tayari Yanga wamepindua meza kwa Jonathan Sowah, amesaini miaka 2.